Mheshimiwa Zainab Matitu Vulu, swali kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kumuuliza Mheshimiwa Waziri Mkuu swali. Nianze kwa kutoa pole kwa waathirika wote wa mafuriko. Swali langu ni kwamba Mheshimiwa Waziri Mkuu, tumeshuhudia mvua zinazonyesha na zinazoendelea kunyesha na tumeshuhudia maafa mbalimbali, vifo, watu kukosa maeneo ya kuishi, kupoteza mali zao, mharibiko wa miundombinu, lakini pia watu wale hawana vyakula. Je, serikali sasa ina mkakati gani wa kuweza kuwasaidia watu hao ambao wameathirika na mafuriko hayo na pia kuboresha miundombinu nchini kwetu?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Vulu mbunge mkoa wa Pwani kama ifuatavyo. Kwanza nami niungane na Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa kutoa pole kwa waathirika wote wa mafuriko nchini, kwa maeneo yote ambayo yamekumbwa na tatizo hili la mafuriko. Na Mheshimiwa mbunge naye ametoa pole, jambo zuri, jambo jema, kwa sababu wako wa Tanzania wamekumbwa na hali hiyo. Na kwa bahati nzuri jana nilikuwa mkoani Lindi, wilaya ya Kilwa, ambako kulikuwa na mafuriko pia, na nimetembelea kwenye maeneo yote, nimeona hali ilivyo, ingawa angalau sasa maji yamepungua kwenye maeneo yale, yamebaki tu yanayotiririka kwenye mito. Ni kweli uharibifu mkubwa umejitokeza. Kwanza wenzetu wametangulia mbele za haki, na kwa kweli tuungane Watanzania wote, Mungu aweke roho zao mahala pema peponi, amina. Lakini mbili, tumeona watu wamepoteza nyumba, vyakula na miundombinu mbalimbali imeharibika, ikiwemo na barabara, na njia nyingi zimejifunga. Nataka niwaambie Watanzania, mwaka huu mvua ni nyingi sana, na taasisi yetu ya hali ya hewa imeendelea kutuhabarisha kwamba mvua ndio zinaanza. Sasa kama ndio zinaanza kwa hali hii, tutarajie tutakuwa na matukio mengi makubwa zaidi ya haya ambayo tumeyapata. Kwa hiyo tunapopata taarifa za wingi wa kiasi cha mvua mwaka huu, sisi wenyewe tunataka tupatue tahadhari. Wale wote waliokaa kwenye maeneo hatarishi na kwa kiwango hiki cha mvua na hali ambayo tumeiona, na wanasema mvua bado inakuja, huko muhimu. Na kweli nitoe wito watu waondoke kwenye maeneo yale mabondeni kule, iwe ni kazi za kilimo na kulishia mifugo, lakini tusifanye maeneo hayo kuwa ni maeneo ya makazi, kwa sababu hatari tena ya kupoteza maisha ya wenzetu, ya kupoteza nyumba, vyakula na athari nyingine inaweza kujitokeza. Kwa hiyo hawa ambao tayari wamekumbwa kwenye maeneo yao kama vile huko Lindi Kilwa, Liwale, Lindi vijijini, lakini pia Pawaga kule Iringa, Chikuyu wilayani Manyoni, Magu, Mwanza, Sengerema, Buchosa, haya maeneo yote nayotaja yana matatizo ya mafuriko. Kwa hiyo maeneo ni mengi na bado kuna mikoa 6 ambayo mvua zitaanza kunyesha kwa wingi. Kamati za maafa za kata, wilaya na mikoa zipo zinafanya kazi yake na zinaendelea kutoa huduma kwa mujibu kwa uwezo wao. Pale ambako kamati ya maafa mkoa inapokuwa na jambo kubwa sana, watatoa taarifa kwa kamati ya maafa ya taifa ambayo iko ofisi ya waziri mkuu, na yenyewe pia itasaidia katika kuratibu. Lakini pamoja na haya, jambo hili ni la muda mfupi. Muhimu zaidi, tuanze kujiepusha kukaa kwenye maeneo hayo hatarishi ili kupunguza mzigo mkubwa ambao tutaupata. Haya yaliyotokea haya, kamati za maafa zinafanya kazi mzuri, wakuu wa wilaya, viongozi wa kamati za wilaya, wakuu wa mikoa, kamati za mikoa wanaendelea kushirikiana na wale wote waathirika kuona mahitaji yao katika kipindi hicho kifupi, na kazi inaendelea vizuri na taarifa tunaendelea kuzipokea. Kwa hiyo waheshimiwa wabunge ambao pia mnatoka kwenye maeneo haya, tunawapa pole, na wananchi wetu tunawapa pole, lakini tuhakikishie kwamba kamati zetu za maafa zilizo kwenye maeneo yale zinaendelea kushirikiana na wananchi, huku ikiendelea kutoa wito wananchi wasirudi kwenye maeneo walikotoka ili kupunguza athari hii. Asante sana.
Asante.